Asanteni sana, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one, hii serikali ya Ruto, hii serikali yetu hii, si lazima ulindwe na polisi. Hii serikali kila mtu ajilinde kivyake, kwa sababu mmejifanya wajanja sana. So kila mtu ajilinde peke yake, kwa sababu hata hao wenye wanajiita Gen Z, hao wenye wanajiita Ngodhales, viongozi wao wanajilinda wenyewe kwa wenyewe. Hata Kalonzo Musyoka juzi nimemwona na umbwa kubwa kubwa hivi 9, anajilinda mwenyewe. Alafu wewe hapa uko hapa Jacaranda unasema ulindwe, na hata ushuru ya Kenya utoi. Huyo polisi unataka akulinde, nani atalipa? Unataka mimi business community nikatwe mshahara alipe mwenye anakulinda? Hiyo ni kitu hakuna kwa hii Kenya yetu. Kwa hivyo mimi nataka kusema, nimesikia watu wametangaza maandamano Sabasaba, na maandamano ya Sabasaba naye inakuanga yetu, na raundi tumewawachia hiyo maandamano yetu, nyinyi muende. Na mimi ningeomba Mr. William Samoei Ruto Odhiambo kitu moja. Hii maandamano ambayo Gen Z wanataka tu nini tarehe 7 hii, mimi ningeomba William Samoei Ruto, chukua GSU yote, chukua Kenya Police yote, chukua chief, kila mtu mwenye anafanya kwa serikali, pay off, pay leave, aende nyumbani. Wacha vijana waende tao, waende waandamane peke yao, waandamane na wenye duka, tuone nani ataenda hasara, kwa sababu mimi najua hakuna Jaluo kuna biashara Nairobi. Sisi biashara yetu iko kwa Lake Victoria. Mi biashara yangu ni kushika omena na samaki, na hiyo huwezi andamana mpaka chini ya maji, kwani wewe ni submarine? Kwa hivyo mimi naomba vijana wa Kenya, William Samoei Ruto, wacha kupigana na hao vijana. Juu naona hao vijana wanaletwa na huu mtu wa koti kubwa hii Pepe Kalle. Wacha hao vijana wakuja hapa Nairobi. Juu hii maandamano ya mwisho nimeona mpaka Wakikuyu wengine wameletwa hapa town, hata risasi ikipigwa juu ajui anakimbia aende wapi. Ajui Nairobi, anakimbia kuja huku Jacaranda. Ajui kama huku kuna Al-Shabaab. Anakimbia akikuja huku. Na huo mtu unapata mtu ametolewa Mwadhera. Ajui hata Kiswahili. Mtu anaongea Kikuyu na anakuja maandamano. Kwa hivyo mimi ningeomba Ruto, wacha kupigana hao wajinga. Wachana na mapolisi, wape leave ya 2 weeks. Wakenya wapigane mpaka hao wenyewe wainue mkono waseme maandamano imetutosha. Kwa sababu hiyo biashara yao yenye wanasemangi iko hapa town. Mimi sijawahi ona Mjaluo mwenye anaweza uza dawa ya mende sumu ya panya. Jaluo anauza biashara kubwa kubwa, my friend. Na sisi biashara yetu ziko Kisumu, Migori, karibu na lake. Sisi tunaishi karibu na mto. Hata hapa Nairobi ukiangalia mahali Wajaluo wanaishi. Wajaluo wanaishi Soweto karibu na mto. Mathare karibu na mto. Kibera karibu na reli. Sisi tunaishi karibu na kitu ambayo inaweza tupeleka kwetu. Sisi si kama Wakikuyu ati mtu anakuja kujenga nyumba ya mabati hapa yenye haina kabiro alafu anarudi kuishi Murang'a. Sisi hatufanyi kitu kama hiyo. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, wacha watu wapigane. Usilete polisi, usilete mwanajeshi. Polisi wenye watakuwa kazi usiku, chukua peleka State House. Wacha hapo Nairobi wapigane mpaka kila mtu wauane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu hakunanga peaceful demonstration. Mahali popote kuna polisi na kuna binadamu, hakunanga peaceful demonstration. Kwa sababu huyu raia atarusha mawe. Polisi pia ni raia, polisi pia ni binadamu. Ukimrushia mawe yeye akurushe na nini? Na hana mawe. Si ni risasi. Na ukishapigwa risasi moja ati unaanza kulia ati unataka justice. Mimi nataka kuambia Wakenya, tarehe 7 mwezi hii 7/7, justice haitaenda maandamano. Wewe enda tu maandamano, lakini ukishauliwa huko usiseme.